Masala ya Bukhari na Muslim ni marefu sana, tuwapeni heshima. Masikitiko, kuna bwana mmoja ametunga kitabu kibaya sana. Ule bwana anaitwa Niazi sijui nani, kitabu cha Indharu minas Samai, kusema hakuna hadithi hata moja ifaawe, wala mtume alikuwa hataki hadithi hata moja, tutumie Qur'ani tu. Ametia maneno ya kiwazimu haswa. Mimi kitabu kama kile kilimpandisha mori sana. Leo ngekuwa nina makini na maraji ningelikijibisha vibaya sana, lakini naomba Mungu atoke mtu akijibishe, chajibishika. Sababu Alimamu Suyuti alijibisha kwa uzuri. Kwanza Alimamu Shafi alijibisha kwa uzuri sana kwa hadithi itegemewe. Kisha Imam Suyuti kitabu chake kidogo Miftahul Janna fil Ihtijaji Bisunna. Kwa sababu hiyo huyu ni mtu mbaya sana, ametabayani kuwa ni kibaraka cha Amerika na huko Amerika. Tumejaribu kumtafuta katika internet hatukumpata uhakika wake. Ni mtu ametumwa afanye vile ili tuvunje nguzo moja katika nguzo mbili. Tusha kuvunja hadithi na Qur'ani itakuwa ni wepesi. Au utavunja hadithi kazi yake imekwisha, atakuja mwingine atavunja Qur'ani. Wewe talibul ilmi usishtuke na vitabu kama hivi. Haiwezi kwa maneno yake ni sawa, yakapitiwa na miaka 1400, hakuna hata mmoja alifikiria mambo kama yale afikirie yeye. Tena wapige kalamu maimamu wengi sana. Ndani ya tarikhi Dimishqa ya Ibn Asakir kuna zaidi ya maimamu wa 20,000. Basi wote walikuwa ni wajinga, tokea huyo Niazi, sijui ni kiazi, sijui nini. Atuvurujie akili yetu, basi tusikubali. Hadithi ya Imam Bukhari na Muslim ndio mabora. Mbona Imam Shafi asema ma tahta adimi al-ardhi kitabun asah baada al-Quran min Muwatta Imam Malik? Naam, Imam Shafi asema na ni kweli. Imam Shafi amjua wapi Bukhari na Muslim? Walikuwa hata hawajafanya kazi. Amesema kweli Imam Shafi kwa wakati wake. Imam Shafi akifa Bukhari miaka 9 tu 8 alikuwa hajatunga kama. Imam Shafi amesema wakati wake hakuna kitabu ambacho ni bora kama Muwatta ya Imam Malik. Lakini baada yake Bukhari amefanya kazi.